Naomba ukae tu mkao wa kujifunza. Hamna mashamsham sana leo. Yani leo tunaongea yani kidarasa kabisa. Yani inawezekana ikawa lile somo ambalo ulipendi, lakini ndio mwalimu ashaingia. Ushawahi kuingia kwenye, yani mwalimu anaingia yule umpendi, unajua, afu ana vipindi double. Ushawahi kukutana naye? Ana double, unasubiria ile kengele ya kwanza. Ngenge, unasema afadhali kimeisha cha kwanza. Unasubiri cha pili na chenyewe kiishe. Inakuwa shughuli. Si unajua? Mwalimu ana dakika 40 40, dakika 80. Alafu ukipendi hicho kipindi. Yohana 14, Yesu amekuja duniani. Nianzie hapo kutoa maelezo kidogo. Yesu amekuja duniani. Amezaliwa na mama yake. Ameishi, amefika mahala ameanza kuzungumza maneno. Ameanza kukusanya wanafunzi, anawaeleza kuhusu mission yake na vitu kama hivyo. Siku moja from nowhere akaanza kuongea habari ya nyumbani kwao, ambako ndio huko tunapaita mbinguni. Ndipo alipoanza kuzungumza kwenye Yohana 14. Tutasoma hapo ili tuone kwamba tutakachokuwa tunakizungumzia hapa ni makao. Tutakachokuwa hapa kwenye 14 hii Yohana anazungumzia kuhusu makao. Naenda kuandalia makao. Kuna zile hadithi zile mnazosikia za watu waliotoka huko wanasema wamemkuta Yesu yuko busy anafuta viti. Si mmeshazisikia? Yesu eti kwenye hall kama hili Yesu yuko busy. Jamaa ametoka huko kaja ghafla mbinguni kafika kamkuta Yesu yuko anafuta viti vya kukaa watu dunia nzima, yuko busy kabisa. Yesu eti hana hata malaika wa kumwambia tumfuteni viti jamani. Hamuoni kwamba ni vichafu? Kwa hiyo Yesu yuko busy anafuta viti. Wengine wanasema nimemkuta anajenga, anafanya kwenye ujenzi. Tena hasa wewe, nilipomuuliza hii ni nyumba ya nani, akaniambia hiyo ni nyumba yako. Yaani hapo sasa anakuchomekea ili ukae vizuri. Kwa nyumba yako kule. Lakini hii yote ni kwa sababu watu hawaelewi nini kinasemwa kwenye Bible. Huyu mtu anaposema anaenda kuandaa mahala, maana yake ni nini? Tutasoma. Apostle, please.
Yes.
Yohana 14 mstari wa kwanza, twende kazi.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani. Ngoja niiweke hivi vizuri. Nyumbani. Nyumbani mwa nani?
Mwa Baba yangu.
Nyumbani mwa Baba. Nyumbani mwa Baba yangu. Anaanza ghafla kuanza kuelezea habari ya nyumbani kwao. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao
mengi.
Mengi.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Maana naenda kuwaandalia mahali.
Maana naenda kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali.
Halo? Halo?
Yeah.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Hiyo mic kidogo haiko vizuri, Pastor. Hebu rudia tena. 3.
Basi mimi nikienda na kuandaa mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Nitakuja. Sikiliza hii sentence. Naomba usikilize tu vizuri. Alafu baada ya muda kidogo tutaanza kuziangalia nyakati. Tusome huku tunaangalia na nyakati. Anasema basi mimi nikienda nita
na kuandalia mahali.
Halo, umeona hii sentence? Nita? Hebu soma tena.
3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Nilikuwa nataka mniangalie neno nita kuja tena. Maana yake ni nini? Maana yake ni mbele. Sawa?
Ndio.
Maana yake ni mbele. Nita kuja tena. Mbele. Na kuna neno hapo nyuma amesema mimi nikienda. Msoma tena.
Anasema Anasema basi mimi nikienda.
Halo? Halo?
Yeah.
Halo? Niki. Umeliona?
Yeah.
Enda. Ni neno vidogo vidogo lakini vina maana sana. Na yenyewe ni nini? Mbele. Wazungu wanaita future tense. Sawa? Future Tense.
tense.
Yaani sentence ya mbele. Nitakuja nikienda. Hello?
Yeah.
Alafu nitakuja tena. Nikienda nikishaandaa nitakuja tena. Hiyo sentence ya muhimu sana. Hiyo sentence ya muhimu sana. Nikienda nitakuja tena. Kwa hiyo ina maana hichi kinatangulia, hichi kinafuata. Si ndio?
Ndio.
Anatangulia kwenda kuandaa.
Yeah, afuata.
Alafu akishaandaa kinachofuata ni kuja.
Yeah.
Ili afanyeje? Endelea.
Anasema nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Halo.
Yeah.
Anasema nitakuja tena niwakaribishe
kwangu.
Halo.
Ndio.
Niwakaribishe Ili iweje?
kwangu. Ili nilipo mimi.
Nilipo. Nifanye nini?
Nilipo mimi nanyi Muwepo.
Nanyi mfanye nini? Muwepo. Okay. Sasa nataka tujiulize tu swali rahisi kabisa. Haya maneno aliyasema lini? Au tunaweza tusiwe na tarehe, ila alisema kipindi kipi? Tuongelee kipindi. Kwa sababu usipopata kipindi huwezi kupata alikuwa anazungumza nini. Alizungumza kipindi gani? Ninachotaka kuweka, nataka niweke vipindi viwili. Vipindi viwili tu. Au kama neema ya Kristo ikija hapa tunaweza tukaviweka vitatu au vinne, lakini hebu tuanze na viwili tuone kama vinaweza vikatokea zaidi. Tugawe hivi. Tugawe hivi. Hapa nikigawa tayari inakuja. Tugawe hivi hivi. Sawa? Hapa tuseme kuna huku na huku. Tuchukulie huku baada, huku kabla. Baada na kabla ya nini? Msalaba. Sawa?
Ndio.
Yohana 14 anazungumza kabla ya msalaba.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Yohana 14, tuseme 14 mstari wa kwanza mpaka hapo tuliposoma mpaka sasa hivi ni kabla ya msalaba.
Ndio.
Wote tuko pamoja? Wote tuko pamoja? Ni kabla ya msalaba. Good. Mimi nikienda nitarudi tena. Akienda wapi? Akienda wapi? Mimi nikienda nitarudi tena. Akienda wapi?
Nyumbani kwa Baba.
Nyumbani kwa baba yake. Kwa sababu ameshasema kwamba nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi. Si ndio?
Yeah.
Na mimi nita, kumbuka sentensi iliyosema, nami nitaenda wapi? Nyumbani kwa baba. Nikafanya nini? Nikaandae makao.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Na anasema na nikishamaliza kuandaa makao wapi?
Nyumbani kwa Baba.
Nyumbani kwa Baba nitarudi Kwa hiyo nyumbani kwa Baba ni wapi?
tena.
Hiyo sio problem. Tutaenda kuikuta hapo mbele. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yesu wakati anazungumza haya maneno ilikuwa ni kabla ya msalaba. Sawa? Ni sawa? Ili mimi naona litakuwa swali rahisi kuliko yote. Kama sasa hivi tu linajibiwa linaisha. Turudi hapa kwenye 14 tena. Anasema basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili popote nilipo nami nifanye nini?
Muwepo.
Niwepo. Sasa hii hadithi nyingine niendako na pajua si nini, tuachane nayo. Issue yetu ni point yetu ni moja tu, tunataka kujua hapo makao, hayo makao ni wapi na inakuwaje hadithi hiyo.
Yesu bado hajaenda msalabani. Ukisoma hii story inaendelea, inakwambia mara huko anakwambia nitawaletea msaidizi, sijui vipi. Story nyingi anaongea, anaongea, anaongea mpaka Yesu anakuja anakamatwa. Mimi nataka tuiongee tu hiyo straight. Mpaka Yesu anakuja anakamatwa, anapelekwa msalabani. Maana hii si ilikuwa kabla ya msalaba, anaongea hii hadithi, si ndio? Yesu anachukuliwa anapelekwa kwa Pilato nini mpaka anapelekwa msalabani. Wote tunajua hiyo hadithi, si ndio? Lakini anafika kwenye mstari wa kwenye Yohana 20. Hii tunaijibu tu faster, tusicheleweshe mambo. Yohana 20, soma kuanzia mstari wa 11.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi.
Okay, sikiliza. Yesu ameshasulubiwa msalabani. Yesu amekufa. Wanafunzi wake wanasononeka. Yesu anafanya nini? Amekufa.
Yeah.
Mariamu akamka asubuhi anakwenda kaburini ambapo Yesu amefanya nini?
Amezikwa.
Amezikwa au amewekwa huko. Na Mariamu akiwa pale kaburini, nje yake analia. Analia kwa nini? Kwa sababu Yesu amefanya nini?
Amekufa.
Ameondoka, amekufa.
Yeah.
Endelea basi.
Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu.
Hapo kulazwa mwili wake wa Yesu. Endelea 13.
Nao wakamwambia, mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye kisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu.
15.
Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Raboni, mwalimu wangu.
Yesu akamwambia, usinishike.
Halo? Halo?
Yeah.
Yesu akamwambia nini?
Usinishike.
Usinishike. Kwa sababu imagine, mimi sijui, mimi siku ile mimi nisingemuelewa Yesu, ambia acha hizo. Acha hizo. Mimi nisikushike. Acha hizo. Aisee tungepigana mieleka.
Yeah.
Ila Mariamu mtii. Yaani umemuona mtu ambaye alikuwa umemuona kabisa amekufa, mkamzika, mkamweka pale, alafu ghafla umekuja unamuona ndio huyu hapa.
Yeah. Yeah.
Mariamu alikuwa anataka kumkimbilia, akamfanya nini?
Amkumbatie.
Amkumbatie. Alafu ukumbuke ati stories zinasema kwamba Mariamu alikuwa ni kipenzi cha nani?
Cha Yesu.
Ya Yesu. Si ndio?
Yeah.
Lakini Yesu anamwambia usifanye nini?
Usiniguse.
Anamwambia usifanye nini?
Usiniguse.
Nataka nisikie darasa. Anamwambia usifanye nini?
Usinishike.
Usinishike. Kwa nini usinishike?
Kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu.
Unakumbuka nilichokuambia?
Yeah.
Hii story anaiongea kabla ya msalaba.
Yeah.
Baada tu ya msalaba kufufuka, Mariamu anakutana naye, story hii bado haijakamilika. Anamwambia usinishike. Kwa nini? Kwa sababu sijaenda wapi?
Kwa baba.
Kwa sababu sijaenda wapi?
Kwa baba.
Kwa sababu sijaenda wapi?
Kwa baba.
Kwa hiyo kumbe safari ya msalabani alikuwa anaenda wapi?
Kwa baba.
Nataka uweke hiyo kichwani. Kwa hiyo ile safari ya msalabani pale, Yesu alikuwa anakwenda wapi?
Yeah. Kwa baba.
Hiyo isipokaa kichwani, hivi vitu vingine vyote havitakaa. Yesu alipokwenda pale msalabani alikuwa na safari ya kwenda wapi?
Kwa baba.
Kwa baba. Na safari yake ilikuwa haijakamilika. Yaani alikuwa kama vile msamvu anataka achukue sasa basi aelekee wapi? Da.
Da.
Sasa Mariamu wamekutana msamvu, Mariamu anataka kumshika, anamwambia usinishike kwa sababu sijafika kwa baba. Kwa nini asimshike? Kwa sababu hajafika kwa baba.
Yeah.
Kwa nini asimshike?
Hajafika kwa baba.
Hajafika kwa baba ndio, lakini akimshika nini kitatokea?
Okay.
Mariamu angemshika Yesu, nini kingetokea? Angemnajisi. Mariamu angemgusa Yesu, angemnajisi. Kwa nini? Yesu alikuwa tayari amegeuka, amekuwa sadaka.
Yeah.
Naongea na kitu fulani na mtu.
Yeah.
Yesu alikuwa tayari amegeuka, amekuwa sadaka.
Amekuwa sadaka.
Ambayo sadaka hiyo lazima iwe presented mbele ya Baba.
Mbele ya Baba. Yeah.
Mariamu angeenda tu angemgusa, ile sadaka ingekuwa najisi. Mission ingeanza upya. Niambia usiniguse kwa sababu sijafanya nini?
Sijaenda kwa Baba.
Sijaenda kwa Baba. Endelea kusoma.
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Yes.
Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo.
Ngoja usikilize sasa. Nenda kawapashe habari, kawaambie nakwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu, ninakwenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba Anakwenda.
yenu.
Alikwenda akwenda?
Alikwenda.
Swali langu, alikwenda akwenda?
Alikwenda.
Nataka niwaulize watu wa kwenye TV, alikwenda au hakwenda? Wamenijibu alikwenda. Nataka tuijue safari ya Yesu. Unajua tatizo, safari ya Yesu imechanganywa sana kiasi kwamba haieleweki. Alikwenda kwa baba yake na akamwambia Mariam, nenda kawaambie ndugu zako, nenda kawaambie kina Petro, hasa Petro. Inawezekana alisema hayo maneno. Mwambie hasa Petro. Mwambie sijapata picha mi Petro alipokuwa anaogopa. Sasa da, jamaa akija atazungumziaje ile kumkana? Sijajua vizuri alikuwa kiroho gani kilikuwa kinamdunda, lakini lazima alimwambia, kamwambie hasa Petro kwamba ninakwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yako. Kwa hiyo tunapata katika hadithi hiyo kwamba Yesu anaposema anakwenda kwa Baba, ilikuwa ni kipindi alipofufuka tu kutoka kaburini, aliondoka kwenda kwa Baba ili kwenda kuwakilisha sadaka takatifu kwa baba yake. Na ahadi yake ilikuwa ni hii, kwenye maandiko hapo tumesoma hapo nyuma, anasema nikishaenda nitarudi tena. Swali langu liko hapo, alirudi hakurudi? Mna uhakika nyie? Alirudi. Alirudi. Huo uhakika tunao, si ndio? Alivyosema pale kwenye maandiko anasema nikirudi atakuja kufanya nini?
Kutukaribisha kwake.
Hello?
Yeah.
Nikirudi nitakuja kufanya nini?
Kutukaribisha kwake.
Na kama alirudi manake alifanya nini? Alishafika kwa nani?
Kwa Baba.
Na kama alirudi manake ameshafanya nini kule kwa Baba?
Ametukaribisha kwake.
Ngoja kwanza, huko ni mbali kidogo. Come on, come on, come, come, come here.
Okay.
Kama alirudi manake alipofika kule kwa Baba alishafanya nini? Alishaandaa makao. Ila mi huyu Yesu ambaye mpaka leo anafuta viti sijamuelewa vizuri, ambaye mpaka leo bado ameganda kule hajarudi. Jamani, scripture so mimi. Tusome tena 14 ile, 14 mstari wa 3 pale. Isome tena. Uisikilize alichokisema. Alafu na story inavyosema. Maana hii ni history tu. Sema alichosema.
Anasema basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali,
nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi, nanyi muwepo.
niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi Nanyi muwepo. Hii hadithi mimi naipenda tuje tuisome na hapa ili inoge vizuri. Sogee pale mbele kidogo. Nafikiri kwenye 10 na kitu. Pale pale nafikiri tulipokuwa tunasoma 20 chini kidogo Oscar.
Okay.
20 tulikuwa tunasoma.
Ndio.
Soma kuanzia mstari wa 26.
Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, na ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia.
Ngoja uone, ngoja uone. Hebu tuanze kusoma 24.
Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu.
Alipokuja Yesu wapi? Ukisoma kwenye 19, Yesu alikuja akawavuvia roho, sawa?
Ndio.
Akawajaza roho, akawaambia yote mtakayemuondolea dhambi ameondolewa na vitu kama hivyo. Hiyo hadithi na yenyewe nitakuja kuiongelea baadaye kidogo, kwa nini anazungumza kitu kama hicho. Lakini alipokuja hapa Tomaso hakuwepo, akasema mimi Bwana hapa mimi sielewi kabisa ya mambo. Halo?
Ndio.
Akawaambia mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
Yeah.
Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walipokuwa ndani tena na Tomaso pamoja nao, akaja Yesu na milango ikafungwa. Akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete kidole chako utazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini bali aaminie. Kwa nini anazungumza habari kwa Mariamu anamwambia usiniguse, anakutana hapa na Tomaso anamwambia uniguse? Kwa nini?
Amesharudi.
Kwa nini? Kwa sababu amesharudi. Amerudi kutoka wapi?
Kuandaa makao.
Kutoka kwa Baba kuandaa nini?
Makao.
Kwa hiyo makao yameshaandaliwa, hayajaandaliwa? Nataka ukae kama mwanafunzi, nataka ukae kama mtu ambaye anajifunza vitu na uvijue hivyo vitu vilivyo, ili usidanganyike kwenye mtiririko wa historia ya Biblia. Historia ya Biblia senta yake kubwa iko hapo. Usipoelewa kwamba Yesu aliposema naenda kuandaa makao, alikwenda afu akarudi, imekula kwako. Utabaki unadanganywa na kutishwa kila siku kwa sababu ya kitu hicho kidogo kabisa. Alafu amesema hivi, nikienda kuandaa makao nitarudi tena niwakaribishe kwangu. Kwake Yesu ni wapi? Sasa hapo ametoka kabisa katika historia ya babake.
Yeah, amerudi.
Aongei tena nitawakaribisha kwa baba yangu, anasema nitawakaribisha kwangu. Kwake Yesu ni wapi?
Yeah.
Kwake Yesu ni wapi? Kwake Yesu ni wapi? Ndani yenu. Nakwenda kuandalia makao. Biblia ya Kiingereza moja translation, sikumbuki kama ni King James au ipi, inasema hivi, I'm going to prepare you. Sikiliza ilivyosema. I'm going to prepare you a place. Translator kama angekuwa mzuri wa Kiswahili angesema naenda kukuandaa wewe kuwa mahala. Translator makini angetranslate hivyo. Angesema nakwenda kukuandaa wewe kuwa mahala. I'm going to prepare you a place. Kwa nini? Kwa sababu by the time Yesu anapaa kwenda mbinguni kwa baba yake, kulikuwa hakuna binadamu mmoja ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake.
Yeah.
Ila Yesu alivyotoka tu kule ndio inakuja hii hadithi hapa. Sasa tuisome. Tuisome hii. Tuisome sasa ile 20. Nilisema tunakuja kuisoma sasa hivi.
Okay.
Tuisome 20 kuanzia 19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Oh.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Hello.
Yeah.
Hello.
Yeah.
Niliwahi kufundisha hichi kitu mahala fulani. Kama
Baba
kama nilivyotumwa.
Ninawatuma.
Anaongea nini? Kama nilivyotumwa.
Yeah.
Kama nilivyotumwa.
Yeah.
Na mimi pia nawatuma nyinyi.
Yeah.
Kama manake
Same thing.
Sawa sawa. Sawa?
Sawa sawa.
Au kuna Kiswahili kingine chochote kizuri? Tuchukulie hili neno limetosha. Sawa sawa. Sawa sawa na mimi nilivyotumwa, na mimi nawatuma ninyi.
Yeah.
Kivipi? Yesu alitumwaje? Yesu alitumwaje? Yesu alikuwa na mamlaka gani wakati anatumwa? Alikuwa na nini ndani yake wakati anatumwa?
Sasa vile alivyotumwa ndivyo na wewe unatumwa. Sasa haya, hicho alichotumwa, hicho alichopewa wakati anatumwa ndio hichi anakuja kukifanya hapa mbele. Twende mbele hapo.
Basi Yesu akamwambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Yeah, endelea.
Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Hello? Hello?
Yeah.
Hello?
Yeah.
Akawavuvia akawaambia nini?
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Afanya pokeeni nini?
Roho Mtakatifu.
Kwa nini anawapa Roho Mtakatifu?
Kwa
Kwa sababu ndivyo alivyotumwa.
Yeah.
Yesu alitumwa kwa kupewa Roho Mtakatifu.
Yeah.
Yesu alipewa Roho Mtakatifu ndio akatumwa.
Yeah.
Kwa nini? Roho Mtakatifu ni nani? Who's the Holy Spirit? Roho Mtakatifu ni nani?
Yeah.
Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu.
Yeah.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Come on, sir.
Mungu alikuja akakaa kwa Yesu.
Yeah.
Ila Mungu hakuwepo kwa mtu yoyote mwingine zaidi ya Yesu.
Yeah.
Lakini Yesu anataka tutume sisi, lazima atuandae tuwe tayari kumpokea Roho Mtakatifu. Tuwe pasafi vya kutosha kiasi kwamba Roho wa Mungu anaweza akaja akakaa ndani yetu.
Yeah.
Sisi tulikuwa wazambi, Roho wa Mungu hawezi kuja akakaa kwa mwenye dhambi.
Yeah. Come on, sir.
Torati ya Musa wakati wote ilikuwa inatuambia sisi ni wadhambi, sisi ni najisi, sisi ni hovyo, sisi ni mbwa.
Yeah.
Wakati wote Torati ilikuwa inasema hivyo. Roho wa Mungu hawezi kuja akakaa kwa mbwa. Yesu ilibidi aende msalabani afe, achukue sadaka aipeleke mbinguni kule, ili akuandae wewe, akusafishe wewe, ili ufanyike kuwa hekalu la Mungu, uwe sahihi kabisa Roho wa Mungu kuja kukaa kwako. Ndio maana anasema naenda kuwaandalia mahala. Bible ya Kiingereza anasema I'm going to prepare you a place. Anapeleka sadaka mbinguni ili wewe Kristo au Roho Mtakatifu aweze kuja akakaa ndani yako.
Amen.
Yaani pamoja na machafu yako yote. Unajua kuna watu wengi unaweza kukuta ana madudu fulani anayafanya.
Yeah.
Ila Roho wa Mungu yuko ndani yake. Yule Roho wa Mungu hakai kwenye mwili wake, unajua.
Yeah.
Yule Roho wa Mungu anakaa kwenye hekalu lake ambalo alilifanya yeye mwenyewe.
Yeah.
Yesu alipoenda mbinguni alienda kufanya hekalu kwa kila mtu.
Come on, sir.
Mwili huu wa damu na nyama, ndio maana anazungumza kwenye Wakorinto anasema damu na nyama haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala kuharibika hakuwezi kurithi kutokuharibika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini? Roho Mungu hawezi kuja kukaa kwenye huu mwili. Hawezi kuja kukaa kwenye huu mwili, ila kuna mwili fulani ambao ameutengeneza.
Yeah.
Wow. Super.
Yeah.
Ila kuna mwili fulani ambao yeye ameutengeneza, ambao huyo Roho wa Mungu anakaa ndani yake.
Ndani yake.
Ndio maana anasema nikishaenda nikiandaa yale makao nitakuja niwakaribishe kwangu.
Yeah.
In fact ni yeye ndio anayekuja kwako. Afu anaendelea pale anasema ili popote nilipo nanyi muwepo. Swali langu lilipo, Yesu yuko ndani yako sasa hivi? Ukiwa nyumbani yupo, ukiwa chooni yupo, ukiwa kwenye baa yupo, ukiwa kwenye disco yupo. Ndio alichokuwa anamaanisha. Ila kanisa limepotea leo, linamsubiri makao fulani, sijui makao gani bwana?
Magorofa.
Eh?
Magorofa.
Magorofa. Yaani guys, magorofa. Mungu amesema kwenye 66 Isaya anasema yeye hatakaa kwenye jengo lolote lililojengwa na mikono.
Mwanadamu. Yeah.
Wakorinto anasema amfahamu nyie kuwa nyinyi mmefanyika kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Yeah. Ndani yenu. Come on, sir.
Mmefanyika. Lakini kabla ya hapo hamkuwa hivyo.
Yeah.
Hamkuwa katika namna ya quality ya kuwa makao ya Mungu, Mungu kuja kukaa ndani yenu. Ndio maana Yesu anasema naenda kuandaa ili mfanyike kuwa makao. Nikienda nitarudi kwenu ili niwakaribishe kwangu, ili popote mlipo nilipo nanyi mfanye nini?
Muwepo.
Ndio maana anakuja pale anasema akawavuvia Roho Mtakatifu, manake akamwachia Roho haingie kwao.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu wameshakuwa mahekalu eti.
Yeah, come on, sir.
Wameshakuwa mahekalu eti. Mungu anaweza akaja sasa akadwell ndani yao, akakaa ndani yao. Lakini before then ilikuwa haiwezekani. Kanisa leo sijui linasubiri kitu gani? Na ndio maana kanisa linashindwa kufunction.
Yeah.
Limekaa na hadithi za Kiyahudi. Wayahudi mpaka leo wanawakamata mataifa kwa sababu wao mpaka leo hawajaamini kwamba Yesu alikuja.
Yes sir.
Na scripture za wazee zamani, manabii wa zamani wote wanazungumza habari ya Yesu kuja na kuleta hekalu lake ili Roho wa Mungu aingie katika ile hekalu. Kwa sababu wao hawajaamini mpaka leo, wanawashika kanisa wasiamini hivyo hivyo.
Yeah, come on sir. Preach it.
Usipoamini kwamba Yesu alikuja yuko ndani yako, manake unaungana na Wayahudi wanavyopinga leo Yesu hajaja, hayuko ndani yako.
Come on sir.
Na washangaga mimi.
Yeah.
Kiongozi kabisa mkubwa. Utasikia mtu wa Mungu utakuwa wapi atakapokuja? Wewe. Hivi akili yako iko sawa? Unasoma scripture?
Unaelewa?
Hizi zote ni Jewish fables.
Yeah.
Hebu msome Tito, hebu msome Tito.
Hadithi za asante.
Tito nani Paulo anapokemea, anazungumza habari tusiangalie hizo hadithi za Kiyahudi. Hebu msome.
Yeah. Kwa maana kuna wengi wasioitii,
Unasikia? Kwa maana kuna wengi wasioitii nini?
wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale watohara ambao yapasa wazibwe vinywa vyao.
Aha. Wadanganyaji, Aha. Yeah.
Hao wanapindua watu wa nyumba nzima,
Wao wanapindua nyumba nzima, watu wasiamini habari hii
wakifundisha sio wapasa kwa ajili ya mapato ya aibu.
Aha, ndio.
Mtu wa kwao nabii wao mwenyewe amesema Wakrete ni waongo siku zote, hayawani wabaya, walafi, wavivu.
Aha. Let's go. Yeah.
Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali
Kabisa, na leo nawakemea kwa ukali, yeah.
ili wapate kuwa wazima katika imani, wasisikilize hadithi za Kiyahudi
Yeah, Wasisikilize hadithi za Kiyahudi.
wala maagizo ya watu wajiepushao na yaliyo kweli.
Hadithi za Kiyahudi ndio zinazotupotosha leo kanisa.
Yeah.
Wayahudi mpaka leo hawajakubali Yesu Kristo aliwahi kuja duniani.
Yeah, come on.
Mpaka leo hawajaamini. Mpaka leo Wayahudi hawajaamini. Kwa sababu wana influence. Kwa sababu wana influence, wanali influence kanisa liamini hivyo.
Yeah. Come on.
Ili na wao wawe salama katika imani yao potofu.
Ndio.
Kwa hiyo kanisa nao liko hivyo hivyo. Na kanisa leo linaamini kwamba Yesu atakuja siku moja ashuke katika mlima Mzeituni kule.
Come on, sir.
Na wao wanaamini hicho hicho, Yesu atakuja mlima Mzeituni kule. Nitakwenda, nikimaliza nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Amekuja hajaja? Alivyokwenda msalabani, alivyoenda kwa Baba, alirudi hakurudi?
Alirudi.
Sasa kanisa liko wapi? Kanisa liko wapi kumpokea Kristo?
Come on, sir.
Kanisa liko wapi kumpokea Kristo? Afanye makao ndani yetu, afanye mambo ndani yetu. Where is the church? Yaani hapa sasa hivi dakika chache zinazokuja, kwa karibu maswali yote matano yatajibiwa.
Yeah.
Hapa mpaka sasa hivi nishakata kama sijui mangapi. Where is the church? Yaani wamekaa kwenye mindset kwamba huyu jamaa kwa sababu amesema akienda afu ndio atarudi, akija kuna watu watapotea. Kuna watu wataondoshwa wasiwepo. Mimi nataka nikwambie hivi, kuna watu washaondoshwa. Ila nyie mnawaona.
Yeah, come on sir.
Ila kuna watu washaondoshwa.
Yeah. Come on sir.
Wawili watakuwa wamekaa wakisaga nini? Hamjui hiyo hadithi?
Yeah.
Mmoja atwaliwa, mmoja abaki, hamjui hicho.
Yeah.
Anatwaliwa kwenda wapi? Tunaongea kwa mkato mkato tu. Siongei kama watu ambao hamjawahi kusikia.
Yeah.
Najua haya maneno mnayajua sana, ila mlikuwa hamna namna ya kuyaunganisha.
Yeah.
Mimi nakupa jinsi yanavyounganika. Mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Walikuwepo wawili kisimani. Walikuwepo wao wanasaga unga wawili. Mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Anatwaliwa kwenda wapi?
Kwenda alipo yeye.
Kwalipo yeye.
Yeah, alipo yeye.
Kuna ulimwengu mbili duniani.
Yeah.
Nataka nikupe hiyo news leo. Kuna ulimwengu mbili duniani.
Ndio.
Mmoja ulimwengu wa zamani, mwingine ulimwengu mpya. Ndio maana Yesu anaongea na kina nani pale, na kina Petro, anawaambia ninyi mliokubali kunifuata. Amsomi?
Yeah, ndio.
Hebu soma pale Mathayo 19.
Oh, yeah.
Kanisa mimi sielewi bwana, mimi sielewi. Ila tatizo kubwa liko hivi, kiburi cha viongozi wa kanisa.
Ndio.
Wakisikia mtu mdogo kama mzee wa Neema anazungumza kitu kama hichi, kiburi kinainuka. Anasema anajua nini huyo?
Amesoma chuo gani?
Roho wa Mungu yuko ndani yangu kukuambia. Sio swala anajua nini.
Yeah. Come on, sir.
Sio swala anajua nini. Swala kwamba Roho wa Mungu aliyo ndani yangu anajua vyote.
Yeah.
Na yeye ndio alionijulisha hivi. Na alinifunulia hichi.
Yeah.
Nakumbuka mara ya kwanza nimefunuliwa hichi kitu mwaka 2000 hivi, kipindi kile Eliza nimeenda Kampala, ilikuwa mwaka 2000 na ngapi? Na sita au na nne? Na sita nafikiri. Nimefunuliwa hichi kitu nikiwa Kampala. Nimerudi kutoka Kampala, nimekutana na viongozi wangu na waeleza hichi kitu, walinikimbia wote. Nikamwambia okay fine, sitazungumza tena, kiache mpaka ifike wakati. Naona kama wakati wake ni sasa. Tukizungumze kabisa. Kuna DVD nilitengeneza.
Amen. Amen.
Lakini sasa hivi tuendelee kuzungumza kila siku.
Yeah.
Na wewe uendelee kuvitafakari hivi vitu kila siku. Mathayo.
Nianzie mstari wa
Mathayo 19, soma mstari wa 27. Kuna ulimwengu mbili duniani. Wewe sasa utajua wewe unakaa kwenye ulimwengu upi? Utajua mwenyewe.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata. Tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya.
Hawajasikia.
Amin, Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya.
Mama, umesikia amesema ulimwengu gani? Bwana, umesikia ulimwengu gani? Ulimwengu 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 Kwa hiyo kumbe kuna ulimwengu mpya.
mpya. mpya. mpya.
Na sio ninyi mlioamua kunifuata baadaye. Nyie mliamua kunifuata sasa hivi katika ulimwengu mpya. Kwa hiyo ina maana kumbe Yesu alipokuja alikuja na dili ya ulimwengu mpya. Mama, unanena vyema. Kuna ulimwengu mpya. Unajua kuna mahala alisema tazama na yafanya yote kuwa Amjui hayo maneno?
mapya.
Yapi hayo yaliyofanywa mapya? Mbona mpaka leo tunayo ya zamani tu? Mbona mpaka leo tunaongea ya zamani? Atakuja, atakuja, yani kanisa limekuwa atakuja, atakuja, atakuja. Mbingu yote inashangaa. Hivi hawa watu wamerogwa? Hawakuniona nilivyokuja? Mbona maandiko yanasema waziwazi nalikuja?
Yeah.
Mbona maandiko yanasema waziwazi nalienda kwa Baba? Mbona maandiko yanasema waziwazi nalienda kwa Baba na nikarudi tena?
Yeah.
Mbona maandiko yanasema waziwazi nikawapuvuzia nikawapa Roho Mtakatifu? Mbona maandiko yanasema waziwazi nikajipa mimi mwenyewe nikakaa ndani yao?
Come on, sir.
Na niko ndani yao sasa hivi na wanakiri kwamba Yesu yuko ndani yao. Swali linakuja, siku atakapokuja huyo mnayemtarajia, huyo aliyo ndani yako ataenda wapi? Brother, ataenda wapi huyo aliye ndani yako?
Atakapokuja mawinguni.
Atatokea mlango wa nyuma, si ndio? Kwa sababu amefumaniwa, si ndio? Think big. Hizi zote ni hadithi za Kiyahudi.
Yes, sir.
Wayahudi wanataka tuwasupport kwa sababu wao mpaka leo hawajaamini Yesu alikujaga. Hata yani, ile kuzaliwa hawaamini kwamba hata alishawahi kuzaliwa mtu anaitwa Kristo Yesu, hawaamini. Sasa wanataka na kanisa leo tuamini hicho.
Yeah.
Haiwezekani tukaendelea kuamini hicho. Si tunaamini Kristo alikuja, alizaliwa na Mariamu Bikira, akakua, Roho Mtakatifu akaja juu yake, akafanya kazi, akaenda msalabani, akafa, siku ya tatu akafufuka, akaenda kwa Baba yake mbinguni. Baada ya siku hiyo akarudi, akakutana na ndugu zeko, akamwambia nimetoka kwa Baba kuandaa makao, na akawakaribisha kwake.
Come on, sir.
Hiyo tunajua iko hivyo. Mimi najua iko hivyo. Wewe unajua nini?
Yeah.
Ndani ya Kristo ni ulimwengu.
Amen.
Ndani ya Kristo ni ulimwengu. Nasema ndani yake tunafanya nini?
Tunaishi. Ndani yake tunafanya nini?
Tunakwenda.
Tunakwenda. Ndani yake tunafanya nini?
Tunao uzima.
Tunao uzima wa milele. Ndani yake, ndani ya huo ulimwengu. Kristo ni ulimwengu.
Ni ulimwengu sir. Come on, come on, come on.
Kristo ni ulimwengu. Kuna watu wanaishi ndani ya huo ulimwengu. Mmoja wapo niko hapa naongea. Naitwa Kristo Caesar. Naishi ndani ya ule ulimwengu. Sijui wewe bwana kama unaishi kwenye huo ulimwengu. Sijui wewe kama unaishi kwenye huo ulimwengu. Mimi naishi ndani ya ule ulimwengu unaitwa Kristo, ulimwengu mpya ambao una mbingu mpya, ambao una ardhi mpya, haina ardhi ile ya zamani. Haina ile nchi ile ya zamani, haina ile mbingu ile ya zamani. Naitwa Kristo Caesar.
Come on, sir.
Ni balozi kutoka katika nchi ya Kristo. Nawakilisha mbingu duniani. Napotembea ni mbingu inatembea.
Come on, sir.
Kanisa linakosa nguvu kwa sababu hiyo. Na ndio maana mpaka leo dini zipo nyingi. Mpaka leo dini ziko nyingi kwa nini? Watu hawajui kwamba kuna kazi fulani iliisha miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo watu wote bado wanatafuta njia ya kuenda kwa huyo mtu, kwenda kwa huyo Mungu, wanatafuta njia ya kwenda kwa huyo Mungu. Wakati yeye Kristo alipokuja akasema mimi ndimi njia. Ila mpaka leo Wakristo wanasema yeye ndiyo njia. Ila inashangaza sana. Wewe ni Mkristo aina gani unayesema Yesu ndiyo njia na mpaka leo hujafika huko? Njia gani inapotea? Miaka 2000 watu hawajafika huko. Kama sio ujinga ujinga Ukristo. Utakuwa ni kitu cha kijinga cha kipumbavu kuliko vyote. Miaka 2000 watu wako kwenye njia hawafiki. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu hawezi kufika kwa
Mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Mpaka leo watu wanatafuta madini kufika kwa Baba. Dini zimejaa kibao. Ila watu wangeamini kwamba Kristo alikuja. Alikwenda mbinguni, akaandaa makao, akaja akatuchukua, akatukaribisha kwake, na sasa hivi tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Tungekuwa tumefika kwa Baba. Usingekaa siku moja ukaongelea unyakuo. Unajua kwa nini unaongea unyakuo? Kwa sababu uamini kwamba Kristo alienda kwa Baba akarudi. Ndio maana unaongelea unyakuo. Alikwenda. Na aliporudi amwambia Tomaso, nishike. Ndio mimi, shika, sio ni mimi.
Sio.
Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anakaa ndani yako. Yaani unajua yeye mwenyewe ukiwa na mawazo hayo Mungu anashangaa. Yaani yuko ndani yako anatetemeka. Anasema, "Ah, jamani, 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 hii nini kinatokea?" Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini? Unaona wewe ni Kristo. Nimependa hayo maneno.
Amen.
Unavyoona ndivyo ulivyo.
Yeah.
Kristo ni nchi.
Ni nchi.
Kristo ni mbingu. Kristo ni ardhi. Kristo ni kila kitu. Kristo ni kupumua. Kristo ni kutembea. Kristo ni kila kitu. Ndani yake tunavyo kila kitu. Kwa sababu kila kitu kilifanyika katika yeye.
Katika yeye.
Katika yeye hakuna kilichofanyika nje ya yeye.
Come on, sir.
Kinaitwa Kristo. Roho wa Mungu anakaa ndani yako.
Amen.
Simama hapo, acha hadithi za Kiyahudi za kizee.
Yeah.
Napenda Bible moja ya Kiingereza inasema Jewish fables. Fables. Unajua fables ni hadithi fulani yani zimekaa za kizamani, yani ziko hivi. Jewish fables. Hadithi za Kiyahudi za kizee tuachane nazo, tukae kwenye ukweli wa Bible inachosema. Bible inasema waziwazi, ukiisoma ukawa umetulia tu ukaisoma ile 14 ni hadithi, kwanza ni story, ni movie. Tulikuwa tunaongea na Oscar, bwana Oscar, hebu twende Hollywood.
Yeah, come on.
Tukaongea na wale jamaa.
Ndio.
Wale, unakumbuka tuliongea hicho?
Yeah.
Twende Hollywood, tukaongea na wale jamaa California.
Ndio.
Tukaongea na wale jamaa tuwaeleze, nyie mmeact movie ila mnawapotosha watu.
Sana.
Hebu tuongee ukweli kuhusu hichi afu mtengeneze movie kuhusu kilichofanyika.
Come on, sir.
Watu wanapotoka kwa sababu hadi movie zinatoka zinaeleza ule ule uongo.
Bible school zote watu wanaenda kusoma, wanaenda kufundishwa huo huo uongo. Wakirudi makanisani kote wanaenda kufundishwa huo huo uongo. Uongo unazidi kujigenerate. Wayahudi wanaona sifa kwamba hata Wakristo wenyewe hawajaamini kwamba Bwana wao ameshakuja, yuko ndani yao.
Wanamsubiri.
Wanaamini kuna Bwana mmoja amekuja ambaye siku moja akija mwenyewe huyu ataondoka. Shetani amekaa kule juu anafurahia, anasema hao wakae hivyo hivyo, wakikaa hivyo kwanza ndio nawakongota vizuri. Kwa sababu ngoja, ukiamini kwamba Kristo mwenyewe halisi yuko ndani yako, Ibilisi hivi anakufanyaje?
Anaanzia wapi?
Na vipepo vipapo vyake vitakufanya nini? Wakati wewe una uhakika kwamba Kristo yuko ndani yako. Yohana alikuwa ndugu na Yesu, ila pia hakuwa na uhakika naye. Hebu muulizeni Bwana, ndio yeye au mtarajie mwingine? Wakati ni binamu yake. Na ndio kanisa leo liko hivyo. Bado alijui kwamba ndio yeye au tunamtarajia mwingine. Madhabahuni wanaambiwa mumtarajie, siku sio nyingi anakuja mawinguni. Ya. Mawinguni.
Wapi?
Mawinguni. Sasa huyu ambaye alienda kuandaa makao akarudi, alafu akatukaribisha kwake ni nani? Ukumbuke ukisoma mstari wa kumi na, ukisoma mstari wa Yohana, ukisoma Yohana kuna kitu kimoja kimesemwa hapo. Yohana hii 14 ukiisoma, soma 14 Oscar, Kristo Oscar, soma 14, soma 6.
Come on, sir. Yeah. Na 16. Anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine.
Hello? Hello?
Yeah.
Nami nitamwomba
msaidizi mwingine.
Endelea.
Ili akae nanyi hata milele.
Hello? Wewe huyo msaidizi unaye au huna? Unaye au huna? Anakaa na wewe hata wakati gani?
Kwa muda. Kwa muda anaonekana.
Anakaa na wewe milele. Huyo msaidizi anaitwa nani? Huyo msaidizi anaitwa nani? Anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Kristo. Ukisoma pale mbele 16, twende ukasome kitu fulani. Soma mstari wa 23. 14:23.
14:23. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda
Halo? Mtu akifanya nini?
Akinipenda.
Mtu akifanya nini?
Akinipenda.
Nataka nije ni baada ya hapa nimuongelee huyu Yesu ni nani ambaye anatakiwa apendwe. Mtu akinipenda, maana lazima umjue ndio umpende, si ndio?
Yeah.
Hello.
Come on, sir.
Mtu akinipenda,
Atalishika neno langu.
Atalishika neno langu, Na Baba yangu.
Na Baba yangu atampenda. Nasi tutakuja kwake.
Alisema na Baba yangu atafanya nini?
Atampenda.
Na Baba yangu atafanya nini?
Atampenda.
Alafu akaenda mbele akasema nini?
Nasi tutakuja kwake.
Nasi ana maana gani?
Yeye na Baba.
Yeah, guys, I don't know bwana.
Hawataki.
Nasi. Nasi, yani nasi ni muunganiko. Ni company. Bwana, sisi tutakuja bwana. Nasi bwana tutafanya hivi na hivi na hivi. Yani ni company. Nasi nani na nani? Yesu na baba yake.
Yeah.
Nasi watafanya nini? Hebu soma hapo. Mimi nampenda Yesu.
Nasi. Anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Nasi tutakuja kwake kufanya makao kwake. Hamjaambiwa kwamba anaenda kuandaa mahala. Ili iweje? Ili yeye na Baba waje kwako. Kwa hiyo unapozungumza habari ya Roho Mtakatifu unazungumza habari ya Yesu na Baba yake.
Come on, sir.
Yesu na Baba yake. Kuna mahala anasema in fact mimi na Baba ni mmoja. Si kama umenielewa?
Yeah.
Yeye na Baba ni mmoja, ambaye katika umoja huo unaitwa Roho Mtakatifu.
Come on, sir.
Yesu na Baba wameshakuja, wamefanya makao ndani yako. Wewe unayemsubiri huyo mwingine ni nani?
Milele.
Anatokea wapi? Najua kuna swali moja linainuka hapo, lakini tunaenda tukijibu. Najua. Ila tunaenda tukijibu, ila nataka ukae hapo kwamba alisema anaenda na alisharudi. Kipindi gani alirudi? Kabla hajapaa kwenda mbinguni alirudi.
Yeah.
Kabla hajapaa kwenda mbinguni alirudi.
Yeah.
Alienda kwa Baba na akarudi.
Yeah.
Na kina Petro kina nani wote walimuona na wakashuhudia ndio huyu.
Yeah.
Tomaso alimshika na mikono yake, akashika na mbavu zake, akapiga modo ya magoti akasema Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa nini? Amemuona Yesu amerudi kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni kwa Baba. Alienda kufanya nini?
Kuandaa mahali.
Kuandaa makao. Makao yenyewe ni wewe. Alienda kuwakilisha sadaka ambayo inakufanya wewe kuwa hekalu takatifu.
Amen.
Ambalo linakupa wewe tiketi ya Mungu kuja kukaa ndani yako.
Yeah.
Ndio alichoenda kufanya peke yake. Alienda kukufanya wewe kuwa haki. Alienda kukufanya wewe kuwa mtakatifu.
Yeah.
Alienda kuondoa mawaa yote yaliyo juu yako.
Yeah.
Ili usiwe na lawama hata moja, kwa sababu Mungu hawezi kukaa kwa mtu yeyote ambaye ana lawama. Ukisoma habari ya Nikodemo anasema tunajua kabisa mtu mwenye dhambi bwana hawezi kufanya haya mambo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uondolewe dhambi yote, uondolewe katika fungu la watu wenye dhambi ili Mungu aje akae ndani yako. Ndio alichofanya Yesu. Huo ndio ujenzi aliyoufanya. Hayo ndio makao aliyoyaandaa. Ndio maana linatimia lile neno, nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Naongea sana. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Mimi nayaona hapa. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Hata humu limo kao humu. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Kama sivyo nisingaliwaambia. Maana naenda kukuandaa wewe uwe mahala, ili popote nilipo na wewe ufanye nini? Yesu mama yuko ndani yako. Unatisha. Kanisa limekwama hapo. Yaani shetani afu ameishika hivi. Hataki ifunuke. Ikisikika hivi utasikia watu watakavyozungumza, especially watumishi wa Mungu. Mtumishi wa uongo huyo anaongea mambo ya uongo. Soma scripture. Usipojua hichi utakuwa Mkristo ambaye, ngoja nikuonyeshe utakuwa ni Mkristo aina gani kwenye scripture. Tusiongee maneno mengi. 14 Yohana. Soma kuanzia mstari wa huo 17. Ndiye Roho, Huyo msaidizi atakayekuja, atakayekaa na nyie milele.
14, 17.
Hapo anaendelea anasema ndiye Roho.
Ndiye Roho wa kweli.
Ndiyo Roho wa kweli.
Ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ambao ulimwengu hauwezi kumpokea.
Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua. Maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Ngoja nikwambie. Ngoja. I like the gospel. Bali ninyi mnamtambua. Maana anakaa, nataka ugeuze. Na maana anakaa kwako. Nyinyi mnamtambua huyo kwa sababu anakaa wapi? Anakaa kwako. Naye atakaa ndani? Naye anakaa ndani? Naye anakaa ndani? Afu sikia mstari wa 18. Soma Oscar, nisiseme mimi bwana.
Mstari wa 18. Sitawaacha ninyi yatima. Naja kwenu.
Ina maana kwamba Yesu kwako akiwa bado hajaja, wewe ni nani? Sema vizuri. Ina maana Yesu akiwa hajaja kwako mpaka sasa hivi, maana yake wewe ni nani?
Yatima.
Yatima. Kanisa leo ni yatima. Ndio maana limekuwa kanisa la kulialia. Nenda makanisani leo asubuhi mtanishuhudia, makanisa especially ya Kiokole yote uliopita ni vilio. Kwa nini? Ni watoto yatima. Baba yao aliwaacha miaka 2000 iliyopita, amewaahidi kurudi, hajarudi mpaka leo. Kachukua mchepuko sehemu nyingine, kajenga nyumba nyingine sehemu huko. Baba gani dhalimu anaondoka miaka 2000 asiyo yamerudi? Hatumtaki baba wa hivyo.
Come on, sir.
Hatumtaki baba wa hivyo. Tunataka baba anayesema anakifanya, na kwenda hapa narudi, na anakwenda anarudi. Sitawaacha yatima. Mbele pale anasemaje?
Naja kwenu.
Naja kwenu. Sio nitakuja.
Sitawaacha yatima, naja kwenu. Vitu viko wazi wazi.
Wazi.
Wazi, sio vya kutafuta wala sio vya kupapasa. Sio vya kutafuta wala sio vya kupapasa, viko vividly. Kanisa leo ni yatima kuliko kitu chochote. Afadhali hawa yatima walioko hapa duniani.
Yeah, kuliko kanisa.
Wanaye hata mmoja ambaye anaendaga kuwatembelea na vifurushi na nini na ni kanisa la leo ni kulia tu, makamasi tu kutoka, kulia tu, makamasi tu yanawatoka. Baba, baba umetuacha, baba utukumbuke. Hadi wanaimba na nyimbo, usitupite unapozuru wengi. Yaani na maana baba ana mchepuko anakujaga kuzuruzuru tu. Mimi baba yangu anakaa ndani yangu anizuru.
Ay, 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 ay.
Baba yangu anakaa ndani yangu, haji na kuondoka. Oh Yesu, unapozuru mba usi shuka, sijui ashuke kutoka wapi, ghorofa ya ngapi? Naweza na nguvu, shuka Bwana unitembelee.
Akutembelee.
Yaani na maana atoke kwenye mchepuko kwa aje kukutembelea wewe. Wewe imekula kwako. Yaani kanisa. Naongea sasa na waimbaji. Waimbaji ndio sasa wanalifanya zaidi.
Yes sir.
Kwa sababu waimbaji wanahubiri kuliko sisi.
Yeah.
Na mtakubaliana na mimi, Top Radio, Top TV, wanaoimba wanaimba muda mrefu kuliko sisi tuna, na wao wanaimba upotofu mtupu muda wote. Muda wote wanaleta masikitiko kwa watoto yatima walioachwa na Mungu miaka wakati ya masikitiko. Jitie moyo kwa Bwana mwenye nini? Nini? Mwokozi wako yu hai, sijui nini. Atakuja, si ndio wanavyosema? Yaani mtetezi wetu yu hai, atakuja kwa wakati wake. Mimi huyo anayekuja kwa wakati wake simuhitaji. Mimi nataka anayekaa ndani yangu.
Come on sir.
Huyo wakuja, huyo simuhitaji. Mimi nahitaji baba ambaye tunakaa naye nyumbani.
Come on sir.
Baba gani akai nyumbani? Kila wakati tunamsikia tu. Eti unasema eti tumpigie simu baba. Yaani wanachojuaga ni maombi, eti ndio simu, eti ya kuongea na baba huko alipo kwa mchepuko wake huko. Kwenye maombi baba. Yatima. Kanisa yatima. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unakosa kufahamu baba ni nani? Who's your father? Ameahidi nini? Nani ni baba yako? Ameahidi nini? Alikuahidi nini? Amesemaje? Ameenda wapi? Atakuwa wapi? Atakuja saa ngapi? Yupo wapi? Unaamini nini kutokana na hayo aliyosema baba yako? Sasa unatakiwa ujiulize leo, unataka kumwamini huyo aliyokuambia siku zote huko nyuma, au unataka kumsikia Kristo leo anasema hayo maneno? Unataka kuamini nani?
Come on sir.
Je, utasadiki taarifa hizi nilizozileta leo?
Come on sir.
Au utasadiki hicho ulichokisikia huko? Maana imani chanzo chake ni kusikia.
Kusikia. Woo!
Sikia upone.
Come on sir.
Unalia mno. Unalia mno kwa sababu hujasikia habari hii, baba yako ni nani? Anasema kama yuko mtu mmoja yuko anataka atambe na ajisifu.
Yeah.
Na ajisifu kwa sababu anamjua nani?
Anamjua baba.
Anamjua baba. Sasa nyie mnamjua baba ambaye miaka 2000 iliyopita aliahidi atakuja, mpaka leo hajaja. Poor church. Maskini, kanisa maskini kabisa. Kanisa ambalo alitimili lile neno aliyolisema Kristo akimwambia Petro, juu yako mwamba huu nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu halitafanya nini?
Hatalishinda.
Ila leo kanisa ndio linapigwa na kuzimu mpaka sijui utajua nini. Unajua kwa nini? Hawajawa mwamba. Kwa sababu ili uwe mwamba lazima uamini huyu ndiye Kristo. Huyu ndiye Kristo. Huyu ndiye Kristo.
Come on sir.
Petro aliulizwa, ambia nyie mnasema mimi ni nani? Akamwambia tunasema, hiyo nasoma kwenye Mathayo 16, utaenda kusoma kwa wakati wako. Anasema mimi nasema wewe ndiye Kristo.
Mwana wa Mungu aliye juu. Maana amemuona, sema wewe ndiye Kristo. Wewe ndiye Kristo. Anamwambia Petro, kwa kujua hicho kwamba mimi ndiye Kristo, wewe ni mwamba.
Juu ya
You are the rock, brother. Wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa,
Come on, sir.
na malango ya kuzimu hayataliweza.
Hayatalishinda.
Ila leo kwa sababu kanisa limekataa kusema huyu ndiye Kristo, wanamtegemea Kristo fulani atakayekuja, hawezi kuwa mwamba.
Yeah. Atakuja.
Watafananishwa kama mtu mpumbavu. Watafananishwa kama mtu aliyefanya nini?
mpumbavu Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Ndio kanisa lilivyo leo, limejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mafuriko yakija kidogo inatokea nini?
Anguko kubwa.
Nyumba inaondoka. Hawajajengwa juu ya Kristo, hawajajengwa juu ya mwamba, kwa sababu hawajaamini kwamba Kristo yupo.
Come on, sir.
Kristo yupo leo. Na Kristo ni nchi, Kristo ni mahala, Kristo ni mahala tunakaa kabisa.
Tunaishi.
Hata unaishi humo, unakula humo, unatembea humo.
Aya.
Yaani inapofika usiku unaenda kulala, ni Kristo anaenda kulala akiwa ndani ya Kristo. Yaani unalala kabisa. Brother, lala kabisa, lala. Ngoja nikwambie. Yaani ukiwa ndani ya Kristo bwana, yaani kuna vitu vinatokea amazing. Juzi kuna kitu fulani kimetokea cha ajabu sana pale club. Cha ajabu sana pale club. Pale club kuna gari moja tunaipakigi pale Scania, inapakigi pale, ndio kuna parking inaweza ikakaa pale. Scania nzuri tu ya ndugu yangu Richard anaendeshaga. Tunaipenda sana ile gari. Imepaki pale. Yaani ukitaka kujua kwamba kuna vitu vya ajabu duniani. From nowhere. Yaani kutoka isijulikani inatokea wapi. Nyaya za umeme juu zikaanza kutoa moto. Afu ule moto ukawa mkali kiasi kwamba ukaanza kuteremka chini, unaenda kwenye majani ambapo lile gari limepaki. Afu yale majani yakalipuka moto. Afu pakaanza kuwaka moto pale chini. Afu hilo gari liko huko nyuma peke yake, hamna mtu analiona. Mimi kilichotokea, nani aliona, ilikuwaje mpaka wakaja kuzima moto, hata sijui. Lakini ninachojua kitu kimoja tu, ile Scania ilikuwa ndani ya Kristo.
Come on, sir.
Hamna namna shetani anaweza kuipiga moto. Nia yake ilikuwa aipige moto.
Haiwezekani.
Nia yake ilikuwa anataka aipige moto. Lakini iko ndani ya Kristo. Kila kitu nilicho nacho mimi kiko ndani ya Kristo. Kwa sababu mimi naishi humo ndani ya Kristo. Mimi niko katika ulimwengu mpya ndani ya Kristo. Niko katika nchi mpya ndani ya Kristo. Niko katika mbingu mpya ndani ya Kristo. Umoto ukazimwa, ukaisha. Vitu vingapi vyako vinapotea, vinaharibika, vinafanya nini? Unapiga kelele. Lazima utapiga sana kelele. Kwa nini? Havipo ndani ya Kristo. Umeviweka kwenye ulimwengu mwingine wa zamani. Ndani ya Kristo. Guys, kuna kitu, kuna sehemu inaitwa ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
No, bwana, kama mnanielewa ninachosema, kuna sehemu inaitwa ndani ya Kristo. Vipindi vinavyokuja tutaongea mpaka New Jerusalem hizo na nini, zote tutaziweka humo. Kuna mahala panaitwa ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
Hebu kuwa kama mwendo wazimu kuanzia leo mpaka wakati mwingine tunakutana. Yaani tembea katika hivyo tu. Asubuhi ukiamka, wewe mshukuru Mungu, nakushukuru kwa sababu niko ndani yako. Mimi niko ndani yako, niko ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo niko salama. Kila kitu changu kiko salama. Ndani ya Kristo watoto wangu wako salama. Ndani ya Kristo mume wangu yuko, hata kama akiwa chakaramu sana, ndani ya Kristo mume wangu yuko salama. Yaani unazungumza tu kama mweu tu. Unazungumza tu, unazungumza tu, afu uone vitu vinatokea. Ila nje ya Kristo ndio kuna ile, Baba, mimi mbele zako ni kinyamkela tu, sina thamani yoyote mbele zako Baba. Baba, ufanye tu unayopenda Baba. Baba, mimi natubu. Kwa nini hauko ndani ya Kristo? Huna uhakika. Mimi ni fact, Mungu ananitegemea zaidi kuliko mimi ninavyomtegemea yeye. Nimelopoka sana. Nimelopoka sana. Mungu ananitegemea mimi zaidi kuliko mimi sijui kama niongee sana. Mungu ananitegemea mimi zaidi kuliko mimi ninavyomtegemea.
Yeah, iko hivyo.
Unajua unatakiwa ufike hapo kwenye kiburi hicho kwamba unajua we Mungu unanitegemea sana. Kwa nini? Kwanza nakutunza, unakaa ndani yangu. Hawezi kwenda popote bila mimi. Hawezi kuzungumza ya maneno bila mimi. Mimi ndio nazungumza hapa, yeye ndio ana present message zake.
Yeah.
Wewe ni mtu muhimu, usikae unajidharau dharau unaongea.
Come on, sir.
Mungu anapokutazama na kutazama hivi nilivyosema kwamba huyu ni mtu muhimu. Ndio maana anasema wewe ni mboni ya jicho langu. Hivi unafikiri amekosea? Wewe ni jicho la Mungu. Mimi kwangu jicho langu ni muhimu mno. Siwezi kukubali mtu aje atie maskini vidole humo ndani yangu.
Yes, sir.
Kwa nini? Ni muhimu mno. Kwa hiyo jicho linaweza likatamba kwangu likasema hivi unajua Siza mimi ni muhimu sana kwako. Nitamwambia oh yes. Wewe ni muhimu sana jicho bwana. Acha mambo yako bwana, usinitishe sana ila najua wewe ni muhimu bwana.
Come on, sir.
Hata Mungu naweza kumwambia hivyo. Na amenipa hicho kiburi niseme ili wewe ujue ulivyo muhimu, kwa sababu mimi nilivyo ndivyo wewe ulivyo.
Amen.
Nilivyo mimi ndivyo ulivyo.
Amen.
Wewe ni mtu muhimu. Wewe ni muhimu sana.
Yeah.
Na ukae hapo ukielewa kwamba wewe ni muhimu. Ukiamini kwamba wewe ni muhimu. Unajua imani, leo hii mtu mmoja hapa akatokea tu kwamba Magufuli, eti Mheshimiwa Magufuli anaenda zake Dodoma, kafika hapa Morogoro kasimama. Afu anasema bwana kuna mtu fulani bwana namtafuta, nataka nikalale kwake. Nataka tuongee tu hicho. Afu brother akaja kulala kwako kwenye chumba chako. Ambia nitalala na huyu brother. Hebu imagine, sio amekuja kukaa ndani yako, kalala tu chumbani kwako. Hivi unaelewa kitakachotokea? Hivi unaelewa huko nje kitakachotokea huko nje? Mimi sijui nyumbani kwako kama kuna geti au hamna geti. Ila siku hizo zitawekwa geti mzee.
Yeah. Come on, sir.
Siku hizo zitawekwa geti mzee. Ulinzi utakaowekwa huko nje. Kakaa tu, yani sio kwamba ameingia ndani yako. Amelala tu hapo chumbani kwako. Ulinzi utakaowekwa hapo. Hatari. Sasa huyo ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Sasa imagine imekuja simu inasema Mungu wa mbinguni ana mpango wa kuja kulala kwa huyo jamaa. Mimi sijui kama unanielewa ninachosema.
Yeah.
Haiko rahisi hivyo. Nyie mnaichukulia rahisi, it's powerful. To have God in you is another issue.
Yeah.
Mungu kukaa ndani yako ni issue nyingine.
Yeah.
Usiichukulie poa.
Come on, sir.
Mungu sio kitu kidogo. Mungu ndio muumba wa kila kitu unachokiona. Afu anakaa ndani yako. Usiichukulie poa. Haiko poa. Alioniona mimi, yani unafika mahali unasema alioniona mimi amemuona Baba. Kwa nini unafika mahali unaweza kusema Yesu aliweza kusema alioniona mimi amemuona Baba? Kwa nini aliweza kusema hivyo?
Mungu alikuwa ndani yake.
Kwa sababu Mungu yuko ndani yake, sio kitu kingine. Na vile vile ambavyo Mungu alikuwa ndani ya Yesu, leo yuko ndani yako. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafika mahali ukasema, hey brother, alioniona mimi amemuona Baba. Wangapi wanataka kumuona Baba? Mtazame, niko hapa. Hai. Amejifanya yeye mwenyewe kuwa wewe. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Yeah. Amen.
Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho wa Mungu anakaa ndani yako.
Yeah.
Wewe ni kitu muhimu kuliko chote unachofikiria wewe.
Yeah.
Mbingu nzima inakutazama wewe kwa sababu usalama wako ni usalama wa Mungu.
Yeah.
Kipindi kitakachofuata tutakuja kuzungumza hayo, afu utaona ni jinsi gani Mungu kukaa ndani yako ulivyo loaded. Mbingu nzima inakutazama hivyo ambavyo nilisema kwamba Mheshimiwa Rais atakwenda kulala kwa huyu jamaa. Yani usalama wa taifa nchi nzima inatazama nyumbani kwa huyu jamaa. Nyumbani kwenu panaitwaje? Kihonda. Utasikia usalama wa taifa nchi nzima inazungumza habari ya Kihonda.
Kihonda.
Kihonda, Kihonda over. Kihonda tunasomeka Kihonda moja, Kihonda moja, tunaomba taarifa Kihonda. Hali ya hapa ni njema kabisa. Huyu ndugu yuko ndani ametulia, na Mheshimiwa Rais naye yuko kule ndani na mambo yote yako vizuri kabisa. Kihonda mbili report, Kihonda mbili kila kitu kiko sawa, hamna matatizo yote. Kihonda tatu, yani zitaripotiwa kibao. Kwa nini? Mheshimiwa Rais ameenda kulala kwa huyu jamaa.
Na mbinguni iko hivyo hivyo brother.
Yeah.
Watu wanazungumza habari ya Kionda mzee. Kionda mmoja tuambie habari ya Mungu mtakatifu amekaaje. Mungu mtakatifu yuko kwa huyu jamaa na amelala na hana wasiwasi. Hivi naongea sana. It's like that. That's the way you are. Hivyo ndivyo ulivyo. Anasema kama alivyo ndivyo tulivyo.
Yeah.
Wapi?
Ulimwenguni humu.
Katika ulimwengu.
Yeah.
You are a blessing.
Amen.
Wewe ni blessing.
Amen.
Wewe ni baraka.
Amen.
Wewe ni makao ya Mungu.
Amen.
Mungu anakaa ndani yako.
Amen.
Umebarikiwa sana.
Nisikie makofi mengi zaidi ambayo unajua Baba anaishi ndani yako. Haleluya. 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 Ya, zamani kulikuwa kuna ule wimbo wanaimba, angukia mikononi mwa Bwana Yesu upate kufuna. Shida, magonjwa na tabu zote ni yeye. Aha, kumbe watu walikuwa wanaimba lakini hawaelewi kwamba walishaangukia mikononi mwa nani? Mwa Bwana Yesu. Siku moja mke wangu atakuwa shahidi. Baba yangu alikuwa na tabia moja, kama umekuja kwenye kanisa lake afu unapewa nafasi ya kuimba, ukifika pale unaanza kuimba shuka Bwana, anatoka kule madhabahuni anakuja kwambia naomba nyamaza, tafuta nyimbo nyingine. Sijui tutambalale kwa Yesu, tutambala. Nyamaza, tafuta nyimbo nyingine. Sasa unajua ninakaa nasikiza haya maneno najiuliza, hivi alikuwa anaelewa anasema kitu gani? Yani kuna namna ambayo huhitaji kumwambia ashuke. Ashuke mara ngapi? Ashuke aende wapi? Labda unataka umweke chini, unataka umtoe. Yupo ndani yako, anaishi na wewe, ni baba yako. Akitembea wewe unatembea, akikaa wewe umekaa, akisema ni wewe unasema. Vile yeye alivyo ndivyo wewe ulivyo. Sema vile alivyo ndivyo nilivyo. Naomba uongee kwa ujasiri. Sema vile alivyo ndivyo nilivyo. Kumbe nikiwaza magonjwa nitakuwa mgonjwa. Kama anawaza uzima, yeye ni mzima na mimi ni mzima. Haleluya, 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 haleluya. Mshike jirani yako mwambie kuanzia leo wasikubangaize tena. Waambie anaishi ndani yangu. Anaishi ndani yangu. Vile alivyo ndivyo mimi nilivyo. Vile alivyo ndivyo mimi nilivyo. Unajua wakati pastor anaendelea, nikawa nashuka chini pale. Filipo anamwambia, baba tuonyeshe basi. Hebu tujulishe huyu baba yukoje. Yesu akamwambia, na kujulishaje kama mimi nimekaa na nyinyi siku zote? Na kuonyeshaje huyu baba? Aliyeniona mimi amemuona baba. Ukiwaona watoto wangu wana macho makubwa, ni macho ya mama yao, lakini rangi yangu haijapotea. Utaona tu wana rangi ya baba yao, ule weupe upo, utajua huyu mtoto ni wa Steve. Vile wewe ulivyo ndivyo wewe baba alivyo, maana una asili ya baba. Piga makofi, maana wewe ni asili ya baba. Haleluya, haleluya. Wangapi wamepokea jioni ya leo? Amen. Mwambie jirani yako, nitayaona mabadiliko maana baba anaishi ndani yako. Mwambie tena, nitayaona mabadiliko maana baba anaishi ndani yako. Wale ambao waliokoka okoka ile zamani zamani ile, ilipofika mwaka 2000, yule mzee alishalala sasa hivi. Nakumbuka ilikuwa tena wakabadilisha hata na uwanja wa mkutano. Mara nyingi alikuwa anafanyaga kidongo chekundu Mnazi Mmoja, lakini ile message watu waliogopa, mwaka 2000 Yesu anarudi, mwaka 2000 Yesu anarudi. Sasa wakaona hii message ya safari hii waweke uwanja wa Jangwani, na mimi nilikuwepo mmoja wao, na kuhadithia kitu ambacho nilikuwepo ule mwaka 2000. Sasa yani zile tarehe za mwezi wa 12 zile, yani Hata kumfinya mtu ulikuwa unaogopa, maana unaona wakati wowote anarudi. Naomba mic yangu vizuri. Wakati wowote unaona kama vile anarudi. Kwa hiyo kukawa kuna kahofu kameingia. Mzee Kulola akaandaa mkutano. Basi ule mkutano tulifika kwenye ule uwanja wa Jangwani, watu walijaa. Sio kwamba walijaa waje wasikie habari njema, walijaa kwa sababu ya hofu, Yesu anarudi. Sasa aliposema yo, nataka mkimbie mtubu, yani haraka, tuliwahi pale chini pale watu hey, hey, maana tunajua huo usiku baba Kulola kaongea, leo haikuchi, leo lazima atarudi tu. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Mimi nimezaliwa Pentecostal. Yaani ukichana damu yangu ndio hiyo. Nimelelewa hiyo, naijua hiyo. Lakini it's a matter of listening and understanding. Ni swala la kusikia na kuelewa. Alafu usilazimishe, usiforce. Kama leo hujaelewa usiforce. Weka pause, kesho unaweza ukaweka play tena, ukasikiliza taratibu. Ukiona kesho pia ina kigumizi, weka pause, usilazimishe. Kila inapoitwa leo weka pause. Weka pause mdogo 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 mdogo. Sasa ile story ikaenda hivi. Nilikuwa na jamaa mmoja alikuwa muombaji huyo. Akianza kuomba nyumba tano za kule zinasikia baba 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 baba. Sasa hiyo siku na yeye alishikwa na hofu kweli. Pamoja na kuomba kwake. Sasa tumekaa wote, ni vijana, tunakaa nyumba moja. Tumekaa wote. Yohana aliomba. Tumekaa wote. Sasa jamaa omba yake yote, lakini ana wasiwasi. Huyu jamaa akija ninaenda au siendi? Naenda au naachwa? Jamaa tumekaa pale. Yaani unaona, ushaona mtu hakuna jua lakini ana sweat. Ana sweat kwa ile habari ambayo kichwa chake imeamini. Tukakaa, yani tuna wasiwasi. Yule mzee alivyoanza kuhubiri pale, yani ule uwanja mzima kama unatikisika kwa wasiwasi. Akasema, kisha nikaona yule malaika akitikisa mkia. Akitikisa mkia. Baba akasema, huyo ni wa kuzimu, lakini mimi naja upesi. Tazama naja upesi, tazama. Yani neno tazama naja upesi, kila ukisikia tazama unaona kama baba mbingu imefunguka hivi, ndio anasema tazama naja upesi. Wasiwasi ukajaa na mashaka na mashaka na mashaka. Na ndio maisha ya watu wanavyoishi mpaka leo hii. Kama yuko ndani yako hivi, mimi kumwambia baba yangu naomba haya maji ya kunywa, kuna haja mimi nilielie? Ha? Ndio maisha ya wapendwa wanavyoishi leo. Ndio walokole wanavyoishi hivyo. Wanaogopa too much. Hii ya leo ukisikia pazia limepasuka, leo ndo pazia limepasuka. Na hata mimi mwenyewe ninavyoongea hivi najua kama ni simu nini nitazipata tu leo hii usiku wa leo, maana ndio pazia lenyewe limefanya nini? Limepasuka. Na pazia lilipopasuka kulikuwa hakuna sheria tena ya kupelekewa mahitaji kwa baba, ila kulikuwa kuna uhuru wa wewe kuingia na kuchukua unachokitaka. Ndivyo leo ilivyo. Leo kuna uhuru wako umeupata. Leo kuna uhuru wako umeupata, maana alivyo baba ndivyo wewe ulivyo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamefurahi kufahamu asili yao? Nisikie makofi ya maana ya mtu ambaye amefurahi kujua asili yake. Usitishwe bwana, usitishwe. Kama kwenye makanisa tunawaambiaga watu usiimbe pambio shuka baba shuka baba, ina maana yuko ndani. So it's just a matter of truth, kuambia tu ukweli, yupo na alishakaaga humo ndani, yupo. Don't waste your time. Relax, haya ndio maisha. Hakuna mengine zaidi ya haya. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mama Newa, kama ni kuku, kama ni nini, kula, kunywa, haya ndio maisha. Hakuna mengine. Yupo ndani yako, anaishi. Anaishi ndani yako. Hujanielewa, hujanielewa. Yaani hili ninalozungumza ni toto la pasta. Kuanzia nazaliwa nakuta baba ni pasta, lakini na mimi nikafika wakati akili yangu ikaelewa kwamba yule anakaa ndani yangu. Mimi siendi kwa chaos ya baba, bali mimi kama mimi alinizaa kwa mbegu isiyoharibika na akaamua akae ndani yangu. Kama unamuona mchafu, lakini mimi ameniona nafaa, akaamua kukaa kwangu, akaketi kabisa. Kuna utofauti wa kuchuchumaa na kukaa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama umenielewa, hujanielewa bado. Aliyechuchumaa ana mashaka wakati wote, anaweza kama wewe huyo akakurupuka. Lakini aliyekaa ana relax, akasema nitakuja kwenu, nitafanya makao, mimi na Baba tutakaa hapo. Shangilia, maana Baba anakaa ndani yako. Haleluya, haleluya, amen. Andaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya kumbariki Baba kwa huduma ambayo inaendelea mahali hapa, na nikuombe kile napoitwa leo, embu kuwa balozi mzuri wa kumsaidia mwingine kwamba hiki unachokisikia usiwe mchoyo, mwambie mwingine na mwingine. Alafu wewe ambia yako sio ambia ya maneno mengi, mwambie na kukaribisha darasani. Amen. Asubuhi anaenda kwenye ibada yake akafanya anachokifanya. Mimi leo nilikuwa mahali fulani asubuhi kwenye ibada, lakini mpaka nikajiona kama napoteza muda. Zile nyimbo zilikuwa naimba mimi nilikuwa na edit. Siimbi vile wanavyoimba. Naweka maneno yangu navyoweka. Alafu yule pastor alipokuwa anafundisha akafundisha habari ya lango ni nani. Mimi nikawa nasema lango ni Kristo. Vile alivyofungua lango la maisha yangu tayari mimi nimeshaingia, ameingia kwangu na tunaishi pamoja na furahi. Yaani ilifika mahali nilikatisha ile ibada haijaisha, nikatoka mapema kwa sababu tu ya vile ambavyo nimeelewa. Lakini wewe endelea kusikiliza taratibu pale ulipo. Ukifika mahali umekuwa full utajifunza kwamba wapi naweza kuingia, wapi siwezi kuingia kwa kile unachokipata. Amen.
Amen.
Amen. Hivi unaweza kukaa mahali kwa mtu anayekuambia wewe umelaaniwa? Unaweza? Kwa hii level tu, yaani hatujafika hata nusu, hata robo bado. Hata robo. Hii level tu hii theluthi, unaweza kukaa mahali wanakuambia wewe ni mlaana. Lete udongo wa nyumba yako nikubariki. Unaweza ukakaa hapo? Maneno yangu yanatosha kubariki nyumba yangu bwana. Mimi ndio baraka yenyewe. Mimi ndio baraka yenyewe. Haleluya. Haleluya.